Ndani ya siku 5 tu inakuwa nimeiva, nimekuwa mke halali.
Hii sio kazi tuliyokubaliana. Kazi gani kushikana shikana?
Ah, usiwe hivyo bwana, usiwe hivyo.
We.
Kwani mimi sikuvutia au? Hmm? Au hujapenda hivi nilivyosuka jamani? Labda nimesuka vibaya. Sasa mbona umeganda?
Nimekwambia hivi muda wa kazi bado, nitakutafuta, nitakuita uje.
Jamani, mbona kama hivyo?
So, naomba usijue upande wangu wa pili.
Jamani, usiwe hivyo. Mwenyewe si ndio ulitaka hii kazi au sio jamani? Hmm?
Muda wa kazi ukifika nitakuita, lakini huu sio muda wa kazi. Naomba utoke nje.
Mimi hapo ndo ninavyokuchoka wewe sasa. Muda wa kazi bado, wakati unasema siku yote na saa yote unaanza.
Naomba ondoke, nitakupigia simu.
Sasa kwa nini niondoke jamani? It's buying some. Kwani hapo uwepo wangu kuwepo hapa unakukera sana au? Cheki. Yaani hapa nataka niwepo. Nikufulie, nikupikie, na then tufanye mazoezi. Au wewe unaonaje? Hmm? Niangalie. Sasa uniangalie jamani. Jamani. Usiwe hivyo. Sasa wewe ndio unanuna jamani. Mimi nachoka mwenzi. Kazi yenyewe itaanza kunishinda mapema. We baba we. Maisha kama nino hiyo. Hadi una
Oh, mapenzi, mapenzi yananifanya vibaya, najuta kuyavamia. Ndo sababu napenda sana, ndio maana ananisumbua. Kwa bendi sina maajabu, shumbuvu nazingua. Hapana, sio kweli, ni swali moyoni naulizia. Kama kupenda napenda sana, kujali najali sana, lakini shida kudumu na mapenzi siwezi. Ah, sielewi, sielewi, ah, sielewi, sielewi, ah, sielewi, sielewi, ah, sielewi. Kila nifanyalo naona chenga.
Mbona umeshika mkono?
Dada, maliza kuongea na simu na mazungumzo naye kidogo.
Najua shida yako hela, hamna mazungumzo yoyote. Shika. Kanunue maandazi.
Kwa wale mashabiki mliopo hapa na zaidi ya hapa, nawakaribisha Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda. Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG.
Dada, ulipokuwa unaongea na simu umedondosha hela.
Hela?
Ndio.
Mdogo wangu, shika hii itakusaidia.
Haina haja, mimi nimekusaidia tu.
Hapana.
Asante.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we? Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Kapipi, unapokuwa mwanadamu ambaye umezaliwa hapa duniani, hautakiwi kumhukumu mwenzako kama mnyama.
Ni kitu gani unachokizungumza?
Kuna mtoto nahisi unamtafuta, anaitwa Konki, si unamfahamu?
Merina, unamfahamu Konki?
Ndiyo, namfahamu.
Samani, umemwona wapi Merina?
Nahitaji kujua huyo mtoto kakukosea nini? Kwa maana nilikuja hapa nyumbani kwako nikakuta umemfungia kamba, mimi ikabidi nimfungue na kuondoka naye.
Merina, umekamisha ile torati ya kusema kwamba adui yako ni ndugu yako. Wewe ndio umemtorosha Konki hapa.
Mimi sijamtorosha, nimemfungua na kuondoka naye kwa sababu ni mtu ambaye ninamfahamu.
Ni namna gani ambavyo na vita na huyu Konki, wewe unakuja hapa nyumbani kwangu from nowhere to go another tu, unamfungua unaondoka naye.
Unamaanisha nini?
Kweli nimeamini. Umemuondoa Konki hapa, umeniletea mtu ambaye haeleweki. Bado kabisa kwamba unanitafuna, unaletea binti ambaye haeleweki, binti ambaye ananichumchumu, binti ambaye ananipapasa papasa, binti ambaye anafosi ndoa kabisa. Naona kabisa huyu kama sio kuolewa, kama sio kutaka mume. Merina, nimekwambia mimi nataka mwanamke wa kuoa au nimekwambia mimi nataka mwanamke kufanya nini? Kunipapasa papasa na kunitamasa tamasa, kuniharibu mwili wangu. Zinakutosha kweli? Alafu leo hii Konki unamuondoa. Merina, kwa hili umenikosea.
Kapipi, mi kuhusu hayo mambo unayozungumza, mi sikai kwako na wala sijui nini kinaendelea. Swala langu mimi na yeye tulopanga ni kuja kukusaidia wewe kwenda nyumbani kwenu. Sasa mambo mengine mi sijui wewe unaishi naye vipi hapa nyumbani.
Laiti angekuwa anajielewa, angefanya kazi ambayo tumekubaliana, sio kazi ya kuchezea mwili wangu. Mimi nimekwambia mimi sitaki mwanamke, sihitaji mtu wa kuoa, sihitaji ndoa. Leo hii unaletea mtu ambaye anataka ndoa.
Hilo swala la Konki ndiyo mimi ndo nilomtimua, ila swala la huyo binti, ye ni mtu mzima, kwa hiyo mimi sijui tabia zake. Lakini Kapipi, wewe si hauna mke? Sasa kama ana dalili kama hizo, kwa nini usimfanye awe mke wako?
Go away. Tafadhali. Naomba ondoke. Merina, naomba ondoke. Ala, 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 ala. Pumbavu. Ni zivere bogati kunguru mweusi nyama atako. Wewe unanitia mwanamke mpumbavu. Unakuja unamtorosha Konki. Na kuchukia.
Ah, sielewi, sielewi, ah, sielewi, sielewi, ah, sielewi, sielewi, ah, sielewi. Kila nifanyalo naona chenga.
Penzi lako nimenasa, mwenzako umenikamata.
Bora hata tumekutana.
Maana siku nyingi sijakuona rafiki yangu. Sijui ulikuwa wapi wewe?
Su, wewe kwa Kapipi umefuata kazi au umefuata mambo mengine?
Kwa nini unasema hivyo rafiki yangu? Maana sikuelewi.
Nahitaji kujua kitendo cha kumtomasa tomasa Kapipi shida nini?
Melina, ina maana mmesahau kazi mlionipa kwa mke au? Hasa unataka nikae pale kama roboti tu au? Nafanya majukumu yangu.
Su, kumbuka kilichokupeleka pale ni kazi na sio mambo mengine.
Alafu wewe mambo umeyajuaje? Wakati Kapipi alisema hayo mambo inatakiwa siri kati ya watu wawili. Haya wewe umejuaje?
Wewe pale umeenda kama kuekti tu. Sasa nashangaa mwenzangu kama unafanya kweli.
Jamani, si mmeniambia nikae mwanamke au? Au unataka niwe kama mwanaume? Alafu wewe, si una Eriki, mbona kama unamuonea wivu Kapipi?
Unafanya tofauti na kazi tuliyokubaliana. Kilichokupeleka pale ni kazi. Kama una mambo mengine naomba uyaache.
Kilichonipeleka pale ni kazi. Na kazi yenyewe ni kuwa mwanamke. Hasa unataka niwe kama mwanaume au? Au unataka nifanyaje? Hivi wewe na Kapipi, kwani kuna nini kinaendelea kati yenu? Maana siwaelewi.
Hamna kitu chochote kinachoendelea.
Maana unaonekana mpaka hapo tayari ushampenda. Maana unamuonea wivu.
Hainiumi chochote. Ila sio majukumu ambayo ulitakiwa kuyafanya.
Basi ndio kama hivyo. Yaani hapo nipo kwenye majukumu yangu ya kutekeleza kazi. Kwa hiyo kaa mbali na mimi na Kapipi. Mambo yetu si hayakuhusu. Fanyeni urafiki wenu, ila mimi kuhusu mambo yetu achana nayo kabisa.
Unapaswa kukaa mbali na Kapipi kabla hii kazi haijakusimamisha.
Kapipi siwezi kukaa naye mbali kwa sababu hiyo kazi sio ya kwako. Labda yeye ndo aniambie nikae naye mbali, lakini sio wewe.
Lakini Su, kumbuka pale nilikuunganisha mimi.
Sawa, haijalishi uliunganisha, haujaniunganisha, lakini vinavyoendelea wewe havikuhusu.
Liza rafiki yangu, fanya kilichokupeleka pale. Bila hivyo, hiyo kazi utaiacha sio muda mrefu.
Acha kidomodomo. Nina kazi ya kuwa mwanamke, maana hiyo kazi wewe ilikushinda shoga yangu. Kwa heri. Mrs. Kapipi.
We pimbi, mara ya kizibo we. Ina maana huoni watu?
Majina gani ambayo unaniita wewe? Ina maana umeshindwa hata kuniita Eriki? Heshima inauzwa bure tu.
Naona umeamua kula kuku na mayai yake.
Ndiyo, mayai yanalika na kuku analika. Sijajua unazungumzia nini.
Hivi kwenye umalaya wako unapata nini? Unapata tunzo? Unasambaza magonjwa au? Nyumba moja, mlango mmoja, unataka wote. Unatoka na dola, bado unatoka na lisu.
Umeshindwa kuongea na wadogo zako, unanifuata mimi kunielekeza. Mimi nitakusaidia nini?
Huo upumbavu wako, ujinga wako na hayo magonjwa yako peleka huko, sio kwenye familia yangu.
Dadangu, ugonjwa unaozungumzia kwangu mimi, nakubali mimi naumwa. Lakini kuumwa kwangu ndo kunanifanya wadogo zako wanipende. Na kama unahitaji mimi niweke ukuta kwa wadogo zako, kakae na wadogo zako, waelekeze wasinipende mimi, ndipo na mimi nitaachana nao. Nadhani tumeelewana sana dadangu.
Kama ni dawa aliyekuchimbia akakupatia. Leo hii mdogo wangu Lisu anashindwa kulala, anakuota wewe. Una nini wewe mbwa?
Sio aliyonichimbia dawa, ila namshukuru mamangu na babangu kwa kunizaa. Mimi ni kidume aka Simba, na unguruma usiku na mchana. Ndio maana leo hii unaniona hapa. Nadhani tumeelewana dadangu.
Kuanzia leo sitaki mazoea na mdogo wangu tena, ukae naye mbali kabisa.
Su. Su. Su.
Hey!
Ina maana ninavyokuwa napiga kelele kama hivi na kuita, husikii au?
Nimeitika ila sema nimechelewa kusikia. Samahani.
Unajua maana ya kuitika? Mtu kaita mara moja, abe anakuja. Sasa mimi naita mpaka majirani wanashtuka.
Samahani.
Okay, sawa. Nisaidie maji ya kunywa.
Ya baridi au ya moto?
Nitie baridi.
Mpaka nimekaa. Hamna. Maji ya baridi hamna. Samahani mume wangu. Maji ya baridi hamna. Nilisahau kuweka kwenye friji. Vipi, nikuletee taa ya moto?
Umeona sasa? Hujui wajibu wa mwanamke katika nyumba au? Yaani mpaka unasahau kuweka maji kwenye friji, umeweka nini kwenye friji? Alafu na nakula umeme.
Nimepitiwa tu. Kwani hujawahi kusahau? Au hujawahi kupitiwa?
Kwa kila kitu nasahau, kila kitu napitiwa. Kukuita nilikuwa sikusikii. Maji hujaweka, alafu friji umewasha. La nini sasa? Zima friji basi.
Sikuna vitu jamani tumeweka.
Vitu gani vya muhimu zaidi ya maji sasa?
Mboga, kuna mboga, matunda, juisi.
Hizo njegere na nyanya ndio vitu vya muhimu vya kuweka kwenye friji.
Hamna, nimepitiwa tu. Lakini haikuwa ni yangu kutokuweka maji.
Niletea hayo unayoona yanayostahili. Haya maji unamletea nani?
Hii ni ndoto au nini? Au akili yangu leo ipo sawa? Hapana, huyu nilimwona hapa huyu.
Mume wangu si umeomba maji, nimekuletea maji ya kunywa ya moto, ya baridi hamna.
Kwa haya maji ndio ulivyofunzwa nyumbani kwenu, ndio ulivyolelewa nyumbani kwenu. Mbele ya mama na namna gani ya kumletea mwanaume wako maji ya kunywa, hautaki kuyaleta kama unavyoleta hivi.
Sasa hapa mama hayupo.
Haya masafi. Si haya jamani, mimi nakunywa kabisa. Hata afanani na yangu. Si binadamu kabisa ya maji safi na salama au? Matamu. Yanafaa kwa matumizi ya binadamu.
Hebu niambie. Mbele ya mama nikakutuma maji ukaniletea maji kihivi. Mama hajatubaini. Sasa unataka kujua namna gani ya kuleta maji kwa mtu ambaye anakuheshimu, anakuzidi au mume wako. Hauwezi kuletea maji kama hivi kama unaletea mtu baki. Wewe kabila gani? Mama akaona hivi umeniletea maji kihivi. Sasa atajua kabisa kila kitu kiko wazi kwamba huniheshimu kama mwanaume, kama mume wako.
Sasa kwani hapo mama yupo?
Kwenye mazoezi ushaanza kufeli. Niambia kwenye mtihani itakuwaje? Nisikilize. Kaa hapa, mimi ndo niwe mwanamke, nitume maji nikuletee. Unaone ni namna gani mwanamke anastahili kuleta maji au mtu yoyote mwenye nidhamu, mwenye heshima. Kaa hapa. Haya, kaa hapa. Alafu niite nikuletee maji. Kaa hapa. Na hiki ninachokifanya sasa hivi mbele ya mama inabidi ufanye hivyo hivyo. Kaa hapa. Kaa sasa. Chukua simu. Sasa. Kaa. Yaani kaa, chukua simu. Haya, sasa usiniangalie kihivyo, wewe ndo mwanaume. Unaniita sasa? Niite. Niite.
Su. We Su.
Abe mume wangu. Karibu maji mume wangu.
Asante.
Umeona? Yaani hivi ndio unapaswa ulete maji kwa mume wako. Si unaleta kama unaletea mbwa. Unaleta kama unaletea mtu mbaki. Heshimu maji. Sasa mbele ya mama nakupeleka unaletea maji. Maana yake nini?
Sasa kama shida ingekuwa kupiga magoti ni si ungesema tu jamani, kwani mimi ningeshindwa?
Hivi ndio unapaswa kuleta maji kwa mtu anayekuzidi. Jirani, mtu yoyote anayekuomba maji akija hapa nyumbani, mletee maji kwa heshima, kwa nidhamu.
Kumbe uko na kiu.
Au kazi yangu haiwezi, nitafute mtu mwingine.
Nisamehe, samahani nimekosea. Nitajirekebisha.
Jirekebishe kabla hatujafika kwa mama. Tukifika kwa mama na hizi tabia zako za kuokota kwenye memory card, kwenye Google, kwenye TikTok, Facebook, mara YouTube, utaniumbua mapema. Na mwisho wa siku mama atashindwa kujua nini tunachokifanya.
Ndio maana nimesema samahani.
Hebu heshimu mama anakuta uko namna hivi. Mungu akujalia sura, basi itumie. Ulisema mwenyewe nisikulipe. Hii ni kazi. Japokuwa wewe ulikataa malipo, unatakiwa kufanya kama unalipwa.
Ndiyo. Si nimesema nitajirekebisha.
Unaona kama huwezi, unaambia nitafuta mtu mwingine. Sio nikuweke wewe ukaniaibishe kwa mama yangu. Ala. E Mungu, kama upo na sisi Tanzania, tunaombea nchi yetu ipate amani, ipate maelewano. Ambaye hajaiona vita anaweza akatamani vita, lakini kwa sisi ambao tunajua nini maana vita, hatutamani tena kurudi vitani. Peter, mlango uko wazi.
Najua una hasira na mimi, unanitafuta sana. Nimekuja tuzungumze.
Kwa wale mashabiki mliopo hapa na zaidi ya hapa, nawakaribisha Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG.
Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.